Karibu tena katika kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu, marudio siku ya Jumatano saa 5 na Ijumaa saa 11 na nusu. Ungana nami Dafosa Prosper uweze kufahamu basi ni vitu gani ambavyo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Katika siku hii ya leo ningependa tuzungumze kwa pamoja kuhusiana na mada isemayo matumizi sahihi ya dawa tiba. Hapa ninamaanisha kuwa pale unapoandikiwa katika karatasi ya dawa kutwa mara tatu, kutwa mara mbili na kutwa mara moja. Nafahamu ya kuwa tayari una majibu yako kuhusiana na matumizi hayo ya dawa, lakini basi ungana nami uweze kufahamu ni nini kinamaanishwa kabisa kuhusiana na swala zima hilo la kutwa mara tatu, kutwa mara moja, na uweze kujua je, unapatia ama unakosea. Na kwa kuzungumzia mada hii tutakuwa naye daktari, tutakuja kuwa na watumiaji, tutakuja kuwa na mtoa dawa, lakini pia tutakuwa na msajili wa baraza la mafamasia. Yeye ndiye anaitwa kibali cha nani auze dawa na kwa kiwango gani na taratibu zikoje, utapata kufahamu hapa hapa ndani ya kipindi hiki cha MEDICOUNTER. Ila kwa sasa basi twende mtaani tukapate kusikia wenzetu wana mitazamo ipi juu ya matumizi sahihi ya dawa tiba.
Mbili mara tatu manake unywe katika dawa uliopewa unywe vidonge viwili kila baada ya masaa 8. Moja mara moja anamaanisha unywe kidonge kimoja kila baada ya masaa 24. Mfano umeanza kunywa asubuhi saa 2 kamili, inabidi mpaka kesho tena saa 2 kamili unywe tena kidonge cha pili. Daktari akikuandikia dawa na unaenda kuchukua pharmacy au umeenda pharmacy moja kwa moja, yule anayekuhudumia ndo kumuuliza maswali jinsi dawa inavyotumika, kama hujaelewa akuelekeze zaidi na zaidi uelewe na athari za dawa unayotumia, ili ujue kwamba kitu fulani kikitokea kwamba nilishaambiwa kwamba kitatokea hivi na hivi na hivi.
Mbili mara moja maana yake napiga mbili kwa wakati mmoja kwa siku moja.
Na unapoambiwa moja mara tatu?
Moja mara tatu maana yake moja asubuhi, moja mchana, moja jioni, kila baada ya masaa 6 au masaa 8.
Kwa ufahamu wangu ninavyoelewa ni kwamba kwa mfano nikipewa kama ni mbili mara tatu, ni kwamba either kama ni muda huu nimekuja hospitali ni mchana, nitameza kwa muda huu pamoja na jioni, au pengine inategemea labda in case kwamba nimekuja hospitali asubuhi napo nikapewa kwamba mbili mara tatu, naweza nikameza asubuhi ikawa ni mchana, maamuzi ni huwa naweza nikafanya maamuzi kwamba ni mchana nitameza au nitameza jioni. Kwa kweli huwa sifuati masaa, huwa naangalia kwamba sasa hivi ni pengine huu ni mchana au jioni, yani huwa siangalii masaa, naamua tu mwenyewe kwamba okay, sasa hivi nimeze au vipi. Yes.
Labda kwa madaktari au nini, kwa shauri labda wanaotumia, kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi. Kuna mtu mwingine akisema mara mbili anaweza akachukua labda mara mbili hizo dawa akaitumia baadaye kutumia mara moja, kwa sababu ameandika mara mbili, akashika na anaji overdose, anatumia labda mara mbili kwa moja bila kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa daktari. Au wengine wanaweza kukuta wanapewa dawa ambayo hajaelekezwa, ni za mfano za syrup labda kwa watoto, nenda katumia, anafika nyumbani akuta ni inabidi ichanganywe hiyo sio kwenye nani joto fulani, yeye akiweka anaipaki huko anaweka kwenye freezer, au anashindwa jinsi ya kuitumia, akishafungua kuta ni unga tu. Sasa inabidi atumie akili yake ya kawaida bila kushauri wa daktari au mtu anayemhudumia famasia labda kumtumia dawa.
Kwa matumizi ya dawa sitakuwa mbali sana, ni kwamba ni bora tu tunauliza, kwa sababu kama sasa hivi tumesikia madawa mengi yanayoletwa nchini nao ni feki, na hata matumizi ya dawa nao pengine yamebadilika sasa, maana kuna wengine wakitumia dawa huwa zinasababisha matatizo mbalimbali. Sasa kama ni rashes au ni nini, lakini kikubwa ni zaidi kwamba tunapoenda kwa madaktari inatupasa tuulize, tujue matumizi yake, kwamba je, zinatufaa au ni kwa muda gani tunatakiwa tutumie, kwa sababu kuliko kama hii kuna adhama sasa hivi unaweza kuambiwa kutwa mara ngapi, kutwa mara ngapi, pengine sisi wenyewe hatufahamu. Kama mimi leo sifahamu, lakini ni inanipasa kuuliza. Kwa hiyo hata kwa wenzangu vile vile nawe inapasa uulize vile vile.
Ushauri kwa jamii ni kwamba kwa matumizi ya dawa, mtu asichukue dawa kabla hajafanya kipimo. Umeona? Na kama umepewa dawa uielewi, rudi kwa mtu wa nani, mtu wa huduma akuelekeze. Na kuna mwingine anaweza kama amekuandikia dawa kimakosa akakuletea ukampa hata mtoto. Sasa kwa sababu wewe mtu wa kawaida huna uelewa, unampa. Kuja kugundua ni too late. Ushamnywesha mtoto dawa kwa sana, Na isha mdisturb na immunity yake mtoto bado iko chini, kwa hiyo ina destroy ini. Kwa hiyo ni vizuri kama kitu una doubt nacho muulize kwanza mtu wa pharmacy kabla hujatoka pale, ili upate maelekezo halisi ya ile dawa na inaenda kufanya gani, inaenda kufanya kazi gani mwilini kwa mtoto na kwako pia.
Hivyo ni kwa uchache tu kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na mitazamo yao juu ya matumizi sahihi ya dawa tiba. Najua wapo watu wengi ambao wana mitazamo mingi kuhusiana na swala hili zima la matumizi sahihi ya dawa tiba. Ila sasa ni wasaa wa daktari, hebu tuungane na daktari. Na huyu hapa Dr. Patience Loga Njenje kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Yeye ni daktari bingwa wa mishipa ya fahamu pamoja na ubongo. Atakuja kutuambia ni nani hasa ambaye anastahili kutoa dawa, lakini pia matibabu yalikuwaje kulinganisha zamani na hivi sasa, lakini pia changamoto gani ambazo anakutana nazo wakati wa kumwandikia mgonjwa dawa.
Zamani kulikuwa na dawa asili zaidi, watu walikuwa wanatumia kutumia mitishamba. Kwa hiyo kulikuwa mna madaktari hawa wa dawa za kisasa. Kwa hiyo watu walikuwa wanachimba mitishamba wenyewe, wanajitibu wenyewe kwa kujua kwamba ana shida fulani, alafu then mpaka anakuja anapona au anaweza asipone. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko haya ya tiba asili kuja kwenye tiba ya kisasa, kidogo tumekuwa nyuma katika kubadilika pia kifikra. Wengi wanatibiana tiba hizi za kisasa, dawa za sasa hivi wakitumia njia ile ya zamani. Katika maana gani? Katika maana kwamba mtu unakuta anaumwa, labda unaweza kaugua chochote kile ukapata homa kwa mfano. Kwa hiyo mtu atapata tu labda uzoefu kupitia mgonjwa mwingine kwa mfano kwamba fulani alikuwa anapata homa hivi hivi na alitibiwa kwa dawa za malaria akapona. Kwa hiyo huyu mtu akishapata homa atafikiri kwamba ana malaria. Kwa hiyo ataenda dukani atanunua dawa mwenyewe bila hata kumuona daktari labda kwa mfano, alafu atameza dawa na anaweza akapona au anaweza asipone. Kwa hiyo hii tabia imekuwa ikiendelea. Na kwa sababu ya tabia hii kuna matukio mengi ya watu kupata athari ambazo zinatokana na dawa. Wanapata reaction. Kama labda umeshawahi kuona labda mtangazaji, kuna wengine wanapata shida ya ngozi kwa mfano, kuna wengine wanapata shida ya figo, figo zinafeli, kuna wengine wanapata shida ya ini, kwa mfano wale ambao wanatumia muda mrefu sana dawa hizi za kutuliza maumivu kwa mfano kama Panadol, unaweza kupata shida ya ini, okay? Lakini sababu kuu ni kwamba mtu anajitibia mwenyewe. Kwa hiyo athari ziko nyingi. Kawaida mtu ambaye inabidi aandike dawa ni daktari. Kwa hiyo mpaka nafikia stage mtu anakunywa dawa, manake ameshapitia mlolongo kwanza, analalamika kwamba ana shida fulani, labda kwa mfano anajisikia mgongo unauma kwa mfano. Atakwenda kwa daktari. Daktari atamuuliza maswali, wataongea na daktari, na daktari ataona labda pengine huyu mtu anahitaji vipimo fulani. Kwa hiyo atafanya vipimo, na baada ya kufanya vipimo daktari atajua okay, kutokana na shida hii na vipimo hivi huyu mtu tatizo lake ni hili. Kwa hiyo daktari ataandika dawa, na hizi dawa ataandika kwenye karatasi maalum inaitwa prescription. Kwa hiyo karatasi akishaandika huyu mgonjwa atapewa karatasi, atapelekwa kwa mtu wa dawa, mfamasia. Kwa hiyo katika setup ile ya hospitali au dispensary kutakuwa na mtu ambaye anagawa dawa. Kwa hiyo yule mtu wa dawa atachukua karatasi kulingana na dawa ambazo ameandika huyu daktari na kwa lugha ambayo wanaelewana, basi yule mtu wa dawa atachukua zile dawa atampa huyu mgonjwa ili aweze kutibiwa ile shida ambayo daktari anafikiri kwamba huyu mgonjwa anayo. Kwa hiyo na baada ya kupata zile dawa atatumia, huyu mgonjwa atapewa labda muda fulani wa kurudi kwa daktari tena kuja kuripoti kwamba okay, ulinipa hizi dawa nilitumia, labda nimeendelea vizuri kwa mfano, au labda imetokea shida fulani, kwa hiyo ataripoti tena kwa daktari, sio kwa mtu mwingine. Okay, kwa mazingira magumu wengine unakuta wanaripoti kwa labda kwa kada nyingine, labda kwa nesi kwa mfano, lakini huyu nesi atamshauri okay, ngoja rudi kwa daktari tena, ili daktari aweze kuona kwamba umepata shida tena, Je, sababu ni nini? Sababu ni dawa au sababu labda ni ugonjwa mwingine labda umeingia? Kwa sababu mwili ni mmoja, unaweza ukaugua shida hii leo ukatibiwa, kesho ukaugua shida nyingine. Kwa mfano mgonjwa amekuja kwangu, amekuja kuripoti labda anasikia homa, okay? Kwa hiyo nitampima, nitaangalia kwa nini anapata homa. Je, shida ni njia ya mkojo labda ina wadudu? Je, shida ni malaria kwa mfano, au shida ni nyingine yoyote ile ambayo inaweza kumpelekea mtu akapata homa? Nikishajua kwamba shida ni nini, kwa mfano nichukue tu mfano wa kawaida ambao tunatumia na wengi, labda kwa mfano huyu mtu ana shida ya malaria. Je, hii malaria hii ni ya kawaida au malaria ni kali? Okay. Kwa hiyo nitamwambia na malaria yako hii nafikiri hii ni kali kulingana na wadudu ambao nimewapima kwa mfano, labda kulingana na viungo vya mwili ambavyo vimepata athari kulingana na malaria hii. Kwa hiyo nikishajua kwamba hii malaria aina fulani, kwa hiyo nitamwambia mgonjwa kwamba una shida yako una malaria, malaria kali au ya kawaida. Na kwa sababu hii sasa nitakupa dawa, kwa sababu hata dawa za malaria ziko za aina mbalimbali. Okay? Kuna ile ya kawaida, kuna ya kati na nyingine labda ile malaria kali. Kwa hiyo nitakupa hii dawa utumie kwa ajili ya kutibu hii malaria. Lakini nitamweleza kwamba hii dawa utatumia, mazuri ni haya, labda niseme faida ni hizi, lakini pia hasara zake ni hizi. Okay? Kwa mfano labda inaweza katokea mtu anameza dawa kwa mara ya kwanza, hatujui huyu mtu anapata reaction labda kutokana na dawa hizo au la. Kwa hiyo tutamwambia kwamba unaweza kupata reaction na mara nyingi huwa inaandikwa kwenye karatasi ya mle ndani, ya maelezo kuhusu hiyo dawa kwamba dawa hii faida yake ni hii, lakini hasara zake inaweza zikatokea hizi kwa asilimia fulani. Okay? Sio lazima itokee, inaweza ikatokea. Kwa hiyo lazima daktari amwambie mgonjwa kwamba dawa inayokupa kabla hata hajapewa na yule mgawa dawa kwamba utatumia hii dawa sawa, lakini unaweza kupata hiki na hiki na hiki na hiki. Ikitokea umeona hii hali, basi urudi uje uripoti. Okay? Lakini pia faida zake ni hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo lazima mtu aambiwe. Lakini lingine pia lazima umwambie mgonjwa kwamba dawa hizi utakapotumia usifanye nini. Kuna swali ambalo napata mara nyingi sana. Wanauliza, daktari, hizi dawa maziwa naweza nikanywa? Kwa hiyo lazima umwambie, okay, labda hizi dawa hizi hutakiwi kunywa hiki, labda unywe hiki, hizi dawa ule wakati gani, baada ya kula au kabla ya kula. Kwa hiyo najaribu tu kuonyesha kwamba kifupi inabidi daktari huyu aeleze kila kitu kuhusu ile dawa kwa huyu mgonjwa husika. Lakini kwa bahati mbaya sasa mara kadhaa huwa haifanyiki hivi. Kwa hiyo wagonjwa wanaishia kupata matatizo kwa sababu ya daktari kutofanya kile ambacho ilibidi akifanye. Okay? Labda niseme la kwanza. Lakini lingine, kuna taratibu katika kila fani. Sasa katika fani ya udaktari na famasia, taratibu iliyopo ni kwamba haitakiwi uende katika duka la dawa bila karatasi ya daktari. Hiyo ndo taratibu. Kwa wenzetu wao nafikiri nchi ambazo zimeendelea hili wako makini sana. Labda kwa wale ambao washawahi kusafiri kwenda nje, ukitokea umeugua ghafla kule, mpaka uje ununue dawa mwenyewe bila kumuona daktari ni shida sana. Ukienda dukani kwamba naomba dawa kwamba nakohoa, watakwambia una karatasi ya dawa kutoka kwa daktari? Sina. Hawakupi dawa. Kwa sababu kwao kitendo cha kutoa ile dawa, yule mfamasia akitoa dawa bila karatasi ya daktari, manake atapata shida. Anaweza hata akashtakiwa kwa mfano. Okay? Kwa hiyo ziko hivyo, lakini kwetu sisi kidogo bado watu hatujaelimika sana. Kwa hiyo wengi tunajichukulia tu madaraka mkononi, najisikia vibaya, unaenda duka la dawa, na kwa sababu katika maduka ya dawa na wengine hawafuati taratibu, na labda kwa sababu ya kutafuta hela pia, basi mimi naomba dawa ya labda ya kutibu mgongo au naomba dawa ya UTI. Basi mtu anaangalia pale kwenye shelf, nafikiri ya hii hapa inasaidia kutibu. Lakini kumbe dawa ziko za aina nyingi na kila dawa inakwenda kwa mtu fulani. Okay? Kupata historia mgonjwa ni muhimu sana, kwamba huyu mgonjwa ana shida gani. Kuna watu wengine tayari wanapata shida fulani wakati tayari ana shida nyingine. Kwa mfano mtu labda anakuja ana manjano kwa mfano. Tunakuwa tuna hofu kwamba labda huyu mtu manjano hii ni kwa sababu ya ini. Ini lina matatizo ndio maana ana manjano. Na manjano maana yake utaona kwenye macho, huu weupe unakuwa na rangi ya njano.
Okay? Kwa hiyo kama mtu anakuja kwangu tayari ana hiyo manjano, maanake tayari kuna dawa fulani ambazo itabidi nisimpe. Kwa sababu hizi dawa ukitoa kuna zingine zinaingia kumeng'enywa kwenye ini na kuna zingine zinakwenda kumeng'enywa kwenye mafigo kwenda nje. Okay? Kwa hiyo kama tayari ana shida ya ini alafu ukampa dawa kwa kutojua, labda ameenda kujinunulia tu ambayo inapitia kwenye ini, kwa maanake ini litakuwa linaumia zaidi na litakuja litafeli. Okay? Kwa hiyo umeona lengo lako ni zuri kwamba umsaidie mtu amesema anaumwa, anataka dawa ya kutibu labda vidonda tumbo. Ya unazijua wewe ukachukua tukampa, lakini kumbe unampa shida nyingine zaidi bila kujua. Okay? Kwa hiyo kadhalika kuna watu ambao wanakuja tayari unakuta amevimba mwili mzima kwa mfano. Unajua shida ya hapa kwetu au shida ya Tanzania ni kwamba yani mtu kuumwa maanake mpaka asikie maumivu. Lakini kama hana maumivu anaweza akavumilia tu akaishi tu akasema ah, ile itaisha. Kwa hiyo unakuta wengine wanakuja tayari mwili ashajaa tayari amevimba, lakini kwa sababu hasikii maumivu na tayari yuko busy, kwa unakuta anaendelea na shughuli kama kawaida. Sasa siku ikitokea akiugua shida nyingine kwa mfano, atakuja kutibiwa na uvimbe wake. Yeye kwake atakuja kuripoti kwamba nasikia homa. Nasikia kama na malaria. Sasa asemi homa, anasema nasikia kama na malaria. Maana tayari yeye ashajichukulia kwamba hata ana malaria wakati hata kupima kwenyewe hajapima na daktari hajamsimulia. Kwa hiyo ukimwangalia tayari daktari huyu mgonjwa tayari anaonyesha kwamba amevimba mwili. Kwa hiyo itakupa ishara kwamba inawezekana huyu mtu ana shida nyingine labda ya figo. Kwa hiyo utamtibia malaria, utamtibia shida hiyo nyingine kuja nayo, lakini kwa kuangalia figo lazima zikae vizuri. Yeah, kwa hiyo najaribu tu kusema kwamba kwa hapa kwetu lazima tubadilike, kwamba nafikiri kuna mamlaka husika zitashughulikia hili kwamba mtu asiende duka la dawa akajiamulia tu kwamba naomba dawa fulani bila kuwa na karatasi ya dawa. Hii sio sahihi kwa sababu ya madhara hayo ambayo yatakuja kumpata huyu mgonjwa baadaye.
Mada inazidi kupamba moto na muda nao unatuishia. Tumalizie na nesi huyu hapa Mwashabani Muhammad kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kitengo cha Mama Kangaroo, anakuja kutuambia yeye kama nesi majukumu yake ya siku yakoje, na inapotokea ameachiwa majukumu na daktari ya kumpa mgonjwa dawa, huwa anafuata hatua gani, na endapo dawa ikazidishwa na daktari kwa bahati mbaya, kwa sababu daktari naye ni binadamu, huwa anachukua hatua gani pia? Tafadhali kuna tukamsikilize.
Vitu ninavyovizingatia katika utoaji wa dawa kwa mgonjwa, cha kwanza lazima niangalie jina, dawa anayotakiwa kupata, dozi gani na kwa wakati gani na kwa njia gani, kwa sababu dawa zimetofautiana. Kuna dawa zingine, kwa mfano dawa za sindano, dawa zingine zinatolewa intramuscular. Nikisema intramuscular namaanisha kwamba inatolewa kwa njia ya mwenye msuli. Kuna IV. Nikisema IV namaanisha kwamba ni dawa ambayo unapata kupitia kwenye mshipa wa damu. Kwa hiyo lazima nizingatie hilo. Itakapotokea daktari anazidisha dozi ambayo na tofauti mgonjwa anapotaka kupewa, itabidi ni mconsult yule daktari kama yupo pale pale wodini, au kama hayupo itabidi nimpigie simu nimwambie kuna mgonjwa, kwa mfano labda mgonjwa anaitwa Priscilla Juma anatakiwa kupata amoxicillin, badala ya kumwandikia 250 mg umemwandikia 500 mg ambayo sio sahihi. Kwa hiyo atakuja ili arekebishe, au anaweza akaniambia rekebisha, alafu nitaweka saini kwa juu, nitaendelea na utaratibu wa kutoa dawa. Kabla sijampa dawa mgonjwa, na hiyo elimu sana sana kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa wanaruhusiwa, kwa sababu mgonjwa anapokuwepo ndani ya wodi haruhusiwi kukaa na dawa. Sisi kama wauguzi tuna sehemu ya kutunza dawa kama mnavyoona hapa, kuna dawa hizi hapa ambazo tunazitunza hizi hapa. Kwa hiyo endapo kama anaruhusiwa, na sana sana zitakuwa dawa za kumeza, akiondoka lazima umuelimishe kwamba hii dawa kwa mfano itakuwa ameandikiwa 2 mara 3. 2 mara 3 inamaanisha kwamba anatakiwa ile dawa atumie kila baada ya masaa 8. Na kwa rutini zetu sisi hapa Kila baada ya masaa 8 huwa tunatumia saa 12 asubuhi, hakikisha wao wamepata ile dawa. Atakuja kutumia tena saa 8 mchana, atakuja kutumia tena saa 4 usiku. Hapo ndo atakuwa amekunywa dawa kila baada ya masaa 8. Na tunaweka hivyo ili apate uelewa, kwa sababu ukimwambia tu mama kila baada ya masaa 8, kuna mwingine hana elimu ya kujua masaa. Kwa anaweza akaenda akafanya nini, asihesabu vizuri akachanganya. Na ndio maana tunamwambia hakikisha saa 12 asubuhi umemeza dawa, saa 8 mchana na saa 4 usiku. Changamoto ni uelewa. Wakina mama wengi, kwa sababu sisi tunasema kina mama kwa sababu sisi tunadili sana na kina mama. Wakina mama wengi wanakuwa hawana elimu ya kutosha. Wewe unaweza ukamwelimisha vizuri sana sana dawa hizo, kwa mfano kwa watoto dawa unaweza kumwelimisha. Unaweza kutolea mfano kama hiyo yetu ya kangaroo. Mara nyingi mtoto anapokuwa anapata ruhusa nyumbani, unakuwa anapewa dawa za aina tatu. Unakuwa anapewa Hemovit kwa ajili ya kuongeza damu, anakuwa anapewa folic acid na multivitamin, kwa sababu wakati huo mtoto anakuwa anatumia maziwa ya mama tu. Kwa hiyo anakuwa apati zile vitamini nyingi sana za kutosha, kwa sababu na vile vyakula wanavyokula vya kina mama, kutokana na uwezo wao hawapati zile balance diet kama inavyotakiwa. Kwa maana hiyo ndio maana tunawaongezea na zile multivitamin kwa ajili ya kuongeza vitamini zaidi ili mtoto aweze kukua vizuri. Sasa utakuta amepewa dawa hizo za aina tatu. Akirudi, kwa sababu wanakuwa wanarudi kila baada ya Ijumaa kwa ajili ya kliniki kuangalia maendeleo ya mtoto. Ukimuuliza dawa mtoto ulimpaje, anakwambia nilianza kumpa hii, hizi nyingine nasubiri mpaka hii ifanye nini, iishe. Wakati wewe tayari, wakati alivyoruhusiwa ulishampa elimu, mpe zote tatu kwa pamoja. Hii kazi yake ni hii, na hii kazi yake ni hii, na hii kazi yake ni hii. Lakini sasa akifika nyumbani, kutokana na uelewa wake ulivyokuwa mdogo, atakwambia nilimpa moja, hii nimesubiri. Au labda unamwambia hizi dawa hatakiwi kuacha. Hizi dawa za kuongeza damu mtoto anatakiwa anywe mpaka atakapofikia umri wa mwaka mmoja. Hizi multivitamin mtoto anatakiwa atumie mpaka atakapofikia umri wa miezi 6, ambapo pale atakapoanza chakula mbadala. Atakapoanza chakula mbadala, it means kwamba atakuwa anapata vitamini kutoka kwenye vile vyakula mbadala. Lakini sasa atakwambia hii dawa ya kuongeza damu iliisha, na ilivyoisha sijanunua tena nyingine. Kwa hiyo sasa badala kumuongezea mtoto damu, badala kwenda mbele anarudi nyuma. Na asilimia kubwa wakirudi wanabaki, kwa sababu ile damu inakuwa haiwatoshelezi kutokana na elimu ya dawa walikuwa hawaifuatishi kama vile walivyoelekezwa. Ningependa kuwashauri kitu cha kwanza, Watanzania wote naomba waelewe. Mtu anapoona dalili katika mwili wake ambayo si nzuri, ni vizuri kwanza akaenda hospitali ili akafanyiwe vipimo, wajue ana shida gani, aandikiwe dawa na daktari husika, na zile dawa apate maelezo kwa mtu husika, na azingatie yale maelezo akaende kutumia vizuri kama inavyotakiwa. Kwa sababu kuna asilimia kubwa ya Watanzania akiumwa anapenda kukimbilia duka la madawa ambapo si sehemu sahihi. Kwa sababu navyoona mimi, asilimia kubwa ya maduka ya madawa sana sana yale ambayo yako mitaani mitaani hawana elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya udaktari. Kwanza pale hawana vipimo. Sidhani kama kuna duka la dawa ambapo kuna vipimo. Akifika tu kwenye duka la dawa yuko kibiashara zaidi. Akishamueleza kwamba anajisikia hivi na hivi na hivi na hivi, atampatia zile dawa, kumbe hajamfanyia vipimo, kumbe sababu ile homa labda si malaria. Na matangazo naomba wayazingatie, unaambiwa si kila homa ni malaria. Kwa hiyo ni vizuri aende hospitali akafanyiwe vipimo, apate dawa husika na katika hospitali zilizokuwa sahihi.
Kwa leo tunaishia hapo, lakini tu nikusihi tukutane wiki ijayo kwa Kipindi kingine cha MEDICOUNTER ambapo basi tutamalizia na mtoa dawa pamoja na msajili wa baraza la mafamasia. Katika mtoa dawa tutakuwa naye Dr. Buma kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili ambaye ni mfamasia mkuu, lakini pia katika msajili wa baraza la famasia tutakuwa naye Elizabeth Shakalage. Atakuja kutuambia ni nani ambaye anatakiwa kuuza dawa, lakini pia hatua za kufuata ni zipi pale ambapo unahitaji kufungua duka la dawa. Mpaka wiki ijayo, naitwa Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vya Azam TV, burudani kwa wote.